Ambapo sasa Mheshimiwa mbunge amekuja kwa ajili ya kuweza kukagua huu mradi wa maji ambao unachimbwa kuanzia hapa Ilota kuelekea huko Mbalizi. Kwa hiyo sasa mimi napenda kukukaribisha ili kuweza kuangalia sasa ni namna gani ambapo anaweza kuendelea kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunakumbana nazo kama sisi Watanzania ama Wanambalizi.
Umeme oye!
Oye!
Mimi nawashukuru sana tena sana. Kwa hiyo leo tumekuja tu kuangalia kwa mradi jinsi utakavyokuwa unaendelea.
Ndio.
Tatizo lililopo ni ugumu wa ardhi kwa vile ni kiangazi. Ehe. Lakini kama kuna vijana wanajitolea, hiyo kazi tuliwapangia ni ya kwenu. Baada ya kwamba tulete watu kutoka Mshewe, Iwala, sijui Mbalizi na Iwindi, tukasema mkisha choka nyie ndio tuwalete vijana wengine huko. Sijui mwenyekiti wetu yuko wapi?
Wa kijiji.
Wa kiongozi yoyote. Mwenyekiti yuko hospitalini anasema.
Hata wa eneo la biashara.
Wa kiongozi nani? Ndio huko. Kwa hiyo ndio hicho tuliko watu na tumekiwazia. Sasa kama watu wakiwa wengi, ina maana ndani ya wiki 3 maji yatakuwa yamefika hapa. Lakini kama watu wachache, ina maana inaweza kuchukua muda mrefu. Sasa tulivyoona, kwa sababu sasa hivi ni kiangazi, tukasema ngoja tupate watu wengi zaidi wachimbe haraka, kwa sababu hatutajenga tenki. Haya maji yanatoka moja kwa moja Shongo, Mbalizi, Ilota, na ni maji mengi kweli kweli.
Ndio.
Ehe, na ni maji mengi kweli kweli. Na muda mrefu kwa kweli mmehangaikia maji, au sio jamani?
Kweli.
Sasa hivi ndio tumekuja kuwakomboa. Na mkombozi mkubwa, naomba mpigie makofi sana Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Rais wetu oye! Huyu ndio tulipokwenda kumuomba pesa akatupa karibu milioni 200. Zaidi ya milioni 200 ametupatia ili maji yaunganishwe kutoka Mbalizi mpaka Ilota. Na kama hazitatosha atatuongeza zingine. Kama hazitatosha ataongeza zingine. Ila kikubwa hapo, wewe si ndio kiongozi eh? Hii sasa shughuli mtakuwa mnasimamia wenyewe, lakini chini ya mamlaka. Kwa hiyo atasema tu ya kwamba jamani, haya maji kama ni mtu anataka kupeleka ndani atachangia kiasi gani? Kama ni kuchota kwenye ndoo utachota kwa kiasi gani? Kwa sababu hawa ni tofauti na RUWASA. Hawa ni mamlaka. Yaani nyie mtakuwa hamna tofauti na watu wa Mbalizi au wa Mbeya mjini. Ila nina imani kwa maji huku yatakuwa nafuu kuliko wenzetu wa mjini. Ilota oye! Ilota oye! Niseme nisiseme? Sema. Niseme nisiseme? Sema. Barabara wanakuja kesho.
Hapo sawa, hapo sawa.
Na hiyo barabara ambayo ni ya Mbalizi Ilota, tumesema safari hii iitwe Ilota Mbalizi. Iitwe nini? Mbalizi. Waanzie Ilota iende wapi? Mbalizi. Ehe. Kwa vile tuliona tuliposema Mbalizi Ilota, walikuwa wanaanza Mbalizi, hela zikiisha wanaishia Mbalizi huko huko. Ilota haiji. Sasa tumesema ikiisha ziishie Ilota huko huko.
Sawa sawa, kweli. Ilota.
Kwa hiyo kesho wanakuja kumtambulisha mkandarasi na itakuwa ni barabara kubwa. Barabara pana kama unavyoziona barabara pana. Sijui kama mmewahi kuona barabara pana eh?
Ndio.
Nimeziona ndio.
Kama barabara ipi? Ile ya tarafani, ile ndogo, ile cha mtoto.
Barabara kuu.
Hapana, ile kubwa zaidi. Ile ya Dewa mmeiona? Hapo Mshewe.
Ndio. Tumeiona.
Ndio tumeiona.
Ile ya Dewa kwenda kwa masiste
Sawa. Ndio.
Ndio.
itakuwa ni kubwa kidogo. Hii itakuwa kubwa kidogo. Sasa umeona ilivyokuwa kubwa ile, na watashindilia vile vile.
Kweli.
Ila naomba sasa na nyie mjitoe, mkiangalia kama kuna kazi na nini, hakikisheni mnajitoa vizuri ili kazi ziende vizuri. Kwa hiyo na barabara nayo kwa wilaya nzima ya Mbeya vijijini, Kwa mwaka huu wa fedha, nyie Ilota ndio mmeanza na ndio mmefungua, na nyie ndio wa mwanzo kabisa. Inawezekana wa mwanzo na mwisho, kwa vile pesa iliyopatikana imeishia yote Ilota.
Asante sana.
Sasa haya mabadiliko yanayokuja, nilipokuja hapa nikasema msiuze
Maeneo.
maeneo. Haya mabadiliko yanayokuja mara nyingi yanafukuza wenyeji, yanaleta wageni. Sasa ndugu zangu, ninachowaomba, ardhi ya Ilota itakuwa sawa na almasi, itakuwa sawa na dhahabu. Vumilia kidogo tu. Maji yamefika, barabara imefika, bado kidogo kinakuja kujengwa chuo kikuu, hospitali ya rufaa na kiwanda cha madawa hapo katikati. Sasa we niangalie kama hiyo Ilota itabaki hii Ilota unayoiona leo. Kwa hiyo vumilia kidogo, msiuze nini maeneo. Au sio jamani?
Ndio.
Au nimesema vibaya?
Sawa.
Hata mimi nikija msiniuzie.
Ndio.
Hata nikija mimi sema bwana, ulishasema, hebu tuvumilie kidogo, kwa sababu unawekeza. Ila tukazane kusomesha watoto wetu. Tunataka na shule yetu tuiboreshe vile vile iwe katika hali nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana. Ni kwa nini hiyo miradi inakuja kwa nguvu sana sasa hivi? Ni kwa sababu hali ya makusanyo ya sasa hivi kwa serikali yetu yanaenda vizuri. Hali ya nini? Ya makusanyo. Ndio sababu barabara ikitengenezwa itatengenezwa vizuri. Maji yakiletwa yataletwa mengi. Na umeme ukija utakuja wa kutosha. Hata wale wanaohitaji umeme sasa hivi, nyie pelekeni tu maombi kwa ajili ya umeme, umeme mtapata. Na hii yote inatokana na makusanyo mazuri yanayofanywa na serikali yetu. Na mama rais wetu amesema hivi, naomba sasa hivi pesa yote itakayokusanywa kwenye mafuta, ameongeza lita, kwenye lita moja ameongeza 100 100 kwenye mafuta. Pesa zote zitakuwa zinakuja vijijini kwa ajili ya maji. Mnaonaje hapo?
Hapo sawa.
Akasema na wengine kwenye simu tulikuwa tunatuma hela, ukituma hela ataweka katozo kidogo, pesa yote itakayopatikana iende kwenye barabara vijijini, kwenye maji vijijini, kwenye zahanati vijijini, kwenye vituo vya afya vijijini, kwenye maboma ya shule. Na hiyo ndiyo kazi ambayo itaanza. Hayo mabadiliko mtaanza kuyaona ndani ya mwezi huu unaokuja, mwezi wa 9. Pesa zitaanza kuja. Ndio nikasema nyie mmefungua, nyie mwezi huu maji mmeshapata, barabara mmeshapata, na umeme upo, au sio jamani?
Ndio.
Na shule tuliboresha kidogo, lakini tutaleta hela zingine kwa ajili ya kuboresha zaidi shule. Vipi zahanati?
Zahanati mheshimiwa ndo hatuna.
Mmefikia hatua gani kujenga?
Hata kwanza bado.
Hata kiwanja hakuna.
Hata tofali hamna. Kiwanja kipo.
Sasa mimi nitakachowaomba kija mwenyekiti, anzeni kidogo kidogo. Wale wenzenu ambao wana maboma ya zahanati, wenye maboma ya vituo vya afya, serikali inakuja kumwaga pesa, zote zinakamilishwa. Vituo vya afya vitakamilika, zahanati zitakamilishwa. Kwa hiyo nawaomba na nyie Ilota hiyo msibaki nyuma. Kwani hamtaki zahanati ndugu zangu?
Nataka.
Si tunaugua wote?
Ndio.
Basi nawaomba sana tena sana. Kwa hiyo nyie nguvu yenu ni kufyatua tofali, si maji yapo? Fyatua tofali, choma, piga mtambaa panya. Halafu niite Njeza, uko wapi? Mimi hapa. Hebu njoo tumalizie hospitali yetu. Wakina mama, si mnataka hospitali?
Ndio.
Ndio tunachotaka, maendeleo yaje haraka. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amekuja na nguvu mpya, ari mpya kabisa, mpaka mimi mwenyewe amenishangaza. Nikasema kwa kweli tukienda namna hii kufika 2025 Mbeya vijijini barabara zote zitakuwa kwenye hali nzuri. Na ameshaanza na kutujengea barabara za lami vijijini.
Kuna kabarabara sasa hivi kanachongwa kuanzia pale tarafani kwenda Iwindi. Nina imani wiki ijayo nayo wanaanza ujenzi. Lakini kuna ingine inatoka Izumbwe mpaka Rupeta kwenye kata ya Igale na kata ya Swaya. Na kuna ingine anatujengea lami inaanzia Inyala, unakuja kata ya Itewe, kata ya Maendeleo, kata ya Tembela. Hiyo inaitwa Inyala Simambwe, naye anatujengea kwa kiwango cha lami. Lakini kuna zingine nyingi ambazo nazo zitajengwa kwa kiwango cha lami. Nina imani kwa maendeleo yanayokuja Ilota. Nina imani kwa maombi yenu. Umwene alihoshi
Epa noma mzee.
numo mwene aputa jerumo.
Akafikire. Hamna shida mzee.
Aputa jerumo gega namwe ahalami hagajendelela monomo.
Helo. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah. Ndugu zangu nashukuru sana.
Yaani kwa kweli unakuta ile muda mwingine naamka ni saa 9 nenda ni kwenye maji. Naulizwa kwanza ni na bwanangu, na kwa bahati mbaya mimi bwanangu huko ni na mazingira ni mgeni. Nikimwambia leo ni nenda ni kwenye maji, sema ah, kwenye maji saa hizi usiku. Namwambia ndio, ni ndo hali yetu ni ya kwetu huku. Ah, we siamini. Naamka ni saa 9 hiyo, lakini kurudi tena ni nyumbani ni saa 3 saa 6 ya mchana. Na maji ni nina ndoo moja.
Pole sana.
Asante.
Lakini sasa kama mbunge tayari ashaleta sasa, anawaombeni nyinyi sasa kama nyinyi ushirikiano wenu kuweza kuchangamkia sasa, kuonyesha ushirikiano wa dhati ili sasa maji yafike huku. Sidhani kama labda mbunge anaweza kazungumza kwa nia labda nyingine, lakini kiujumla kama yeye anaamini kabisa hawa ndo wananchi wake au sisi ndo wananchi wake na anatupenda kabisa na ndo maana anakuja hadi kwa dharura. Sidhani kama ulikuwa mkutano ambao ulikuwa rasmi, kwa amekuja kwa dharura na ni wa upendo kabisa kuhakikisha anakagua mradi wa maji. Kwa hiyo sasa anahitaji juhudi zenu.
Kaka, kwa kweli tupo ni tayari.
Mpo tayari?
Tupo tayari. Yaani hata sisi ni wamama ni tupo tayari. Kwanza ni tunasema ni asante sana. Nashukuru, nashukuru tena Mungu yani ambariki.
Asante.
Amina.
Mimi naitwa Juma Paulo Ndambila.
Asante. Unajisikiaje sasa na ujio wa mheshimiwa mbunge katika eneo letu pamoja sasa na kuzungumzia yote aliyozungumza?
Nashukuru kwa ujio wake mheshimiwa mbunge na yote aliyotuletea tunayapokea kwa mikono miwili. Kweli maji tumeteseka kwa muda mrefu, barabara tumeteseka kwa muda mrefu. Tunashukuru.
Ndio. Asante. Lakini labda sasa kuna changamoto nyingine ambayo labda unahisi unaweza kumwambia?
Changamoto nyingine mimi ninayoiona kweli, naona kweli tuna mengine japokuwa tu tunashindwa kuongea. Kweli ardhi ni ngumu na vijana wa kweli tukiwaachia wao kama wao, najua huu mtaro hautaisha ni leo.
Ndio. Ndio.
Tungeomba tu labda nguvu nyingine iongezeke.
Yani kwa maana sasa kwamba nyie huku mmezidiwa kiujumla.
Tumezidiwa, ardhi ngumu.
Kwa unataka vijana wengi, lakini kumbuka mzee, hii ni ajira kama ajira zingine, kwa sababu sasa watu wakija kutoka mjini huko Mbalizi, mimi nawafahamu wale wana shida na hela kweli kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwamba vijana huku wameisha kabisa,
Tunachokitaka sisi kazi iende haraka kwa sababu hao wanaona wamelemewa.
ili mupate maji haraka. Asante.
Baba.
Asante.